Kinyume cha sheria wametakiwa kuzisalimisha kabla ya muda wa wiki 2 uliotolewa na serikali kukamilika. Huu ni wito kutoka kwa naibu kamishna wa kaunti ya Elgeyo Marakwet Julius Maiyo, ambaye alizungumza katika hafla ya maombi iliyofanyika eneo la Kabulio katika kaunti hiyo. Maiyo amesema kuwa utovu wa usalama umerudisha nyuma maendeleo ya eneo hilo na akatahadharisha kuwa serikali italazimika kutumia nguvu kutwaa silaha hizo endapo wamiliki hawatatii agizo hilo kuanzia mwezi ujao, huku akiongeza kuwa kufikia sasa bunduki 18 na risasi kadhaa tayari zimesalimishwa. Kauli yake iliungwa mkono na gavana wa kaunti hiyo Wesley Rotich pamoja na seneta William Kisang.
Nataka niseme kwamba mwezi huu, mwezi wa Septemba, katika kalenda ya kimataifa ni mwezi tunaita mwezi wa amnesty wa surrender of illegal firearms. So tumeona matunda ambayo inakuja mahali, na pia kama wewe unashiriki na mtu ambaye anaweza kuwa na hiyo vitu, mwambia serikali wako karibu wanakutazama. Tuko na silaha za kutosha ya miongoni mwa maafisa wetu wa usalama, na ukiwa una hiyo kitu na unamiliki, ujue kwamba hii mwezi peke yake serikali imekupatia, mwezi ujao tutatafuta hiyo kitu na kutafuta haitakuwa raha.
As of today, bunduki ile imetolewa ni bunduki 18 kutoka leo, na bado tuko na siku 3 ambayo tumepewa, na baada ya hiyo wanasema masaa inayoyoma, na huyu bishop alituambia kuna kifo mara mbili, kuna kifo ya kwenda bila kuombewa na kuna ile yenye utaombewa. So bishop akasema afadhali ulete bunduki ndio usiende ile hakuna kuombewa. So tunataka tuambie wakaaji wote chebo Elgeyo Marakwet, Pokot, Marakwet na mpaka Turkana, ikiwezekana it is our time. Wanasema kilicho na mwanzo lazima ikuwe na mwisho. Bunduki tumepigana kutoka 19 ngapi mpaka leo 2025 is the end. Mungu amesema tufanye biashara sasa ingine. Hiyo kazi ya wizi ya ng'ombe imekwisha.
Watu wetu kutoka hapa all the way to Liter, ukiwa na illegal fire, please tusaidie nchi yetu. Waziri ametuomba, president amesema itakuwa aibu insecurity iendelee in Kerio Valley, yeye akiwa president punuka, waziri punuka, please.
Tuangazie mengine. Vita vya